Fursa hii kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu kubwa katika kuwawezesha na kuwaendeleza vijana Tanzania. Leo hii niweke wazi, kongani hii kama alivyosema kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ni matokeo ya maelekezo ya Daktari Samia. Alisema kwamba mkuu wa mkoa yoyote ambaye hataweka nguvu, weledi na maarifa katika kuendeleza vijana atamuondoa katika nafasi hiyo ili wawekwe viongozi wanaowajali vijana. Kwa sababu hiyo basi, sasa hivi mkoa wa Kagera umeweka kongani kama hizi katika halmashauri zetu mbalimbali. Hii mnayoiona hapa ni moja, lakini Misenyi iko Kongani, Bukoba vijijini iko Kongani, lakini na Muleba pia kuna kongani zaidi ya moja. Hizi zote ni jitihada za kuonyesha kwamba tunataka kuwainua vijana kwa dhati. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunatengeneza vijana wenye weledi katika sekta ya ufundi, lakini wenye mitaji na wanaoweza kuoa, kuzaa watoto na kuishi maisha mazuri na familia zao. Lengo ni kuona tunatengeneza matajiri vijana katika manispaa yetu ya Bukoba, lakini katika mkoa wetu wa Kagera. Hivi utakapopita wakati mwingine Mwenge wetu wa Uhuru utakuta mambo makubwa sana yanafanyika katika mkoa wetu wa Kagera.
Na mimi nikiri wazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeshapita maeneo mengi, tumeona vijana ambao tayari wameshafanya hivi, lakini kuwa na eneo kama hili maalum, kwa kweli nyinyi wana mkoa huu wa Kagera na wana wilaya hii ya Bukoba mumeonyesha kwa vitendo, jipigieni makofi mengi sana. Huu ni mkoa 26, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, lakini haya tumeyaona ndani ya wilaya hii ya Bukoba. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya katika eneo hili. Naamini hiki ambacho kimekusudiwa mtaenda kukiishi kwa vitendo kama ambavyo mmeonyesha. Ombi langu kwa vijana wengine, leo hii tumepata kujifunza mambo mengi kupitia kongani hili. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa hawa wao wanaendelea kuonesha kwa maono na mapenzi ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. Wanapokuja katika maeneo yenu huko na kuwaambia vijana nendeni mkajifunze ama mkajiunge kwenye kongani la vijana, kwa kweli msisite kwenda kufanya hayo, kwa sababu tunaenda kutengeneza fursa mbalimbali. Hawa ambao wapo hapa leo na kesho kutwa ndio ambao wanaenda kuchukua zile asilimia 10 na kwenda kutengeneza maisha yao ya baadaye.